Niweze kutoa tu taarifa fupi ambayo inalenga kutoa ufafanuzi wa taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii jana usiku kuhusu kuahirishwa kwa maadhimisho ya Chama cha Walimu Tanzania ambayo walikuwa wamepanga kufanya maadhimisho ya miaka 30 ya Chama cha Walimu ambao walikuwa wamepanga kuyafanya Mwanza katika uwanja wa Kirumba siku ya tarehe 30 Disemba 2023. Katika taarifa hiyo wameeleza sababu mbalimbali za kuahirishwa kwa maadhimisho hayo, na mojawapo kati ya sababu ambazo wamezisema ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ameridhia kuwa mgeni rasmi, lakini baadaye walipata barua ya kuwajulisha kuwa amepata dharura za kiserikali ambazo zilisababisha asiweze kushiriki kwa tarehe iliyopangwa. Ndivyo walivyosema na hawakueleza vizuri kwamba tarehe hiyo sasa ilikuwa ni tarehe gani. Wizara yangu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ndiyo yenye dhamana ya kuratibu shughuli za vyama vya wafanyakazi hapa nchini. Kwa hiyo basi, mialiko yote ya kutoka kwenye vyama vya wafanyakazi kwenda kwa viongozi wakuu wa nchi huwa inapita kwangu. Kwa hiyo hata mwaliko wa kumwalika Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 30 ya Chama cha Walimu ulipitia kwangu. Na nilipokea barua ya tarehe 12 Septemba 2023 ya Chama cha Walimu ambayo sasa waliniomba nimwombe Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, ambayo katika barua hiyo ya tarehe 12 Septemba walikuwa wameomba maadhimisho yafanyike tarehe 4 Novemba 2023. Na Mheshimiwa Rais alipokea mwaliko wao na kwa kuzingatia ratiba yake akaridhia kwamba atakuwa mgeni rasmi, lakini akawaambia kwamba maadhimisho yafanyike tarehe 14 Novemba, yani kutokana na ratiba yake. Kwa hiyo alikubali na akawaambia kwamba wafanye tarehe 14 Novemba. Kwa barua ya tarehe 22 Oktoba, wizara yangu iliwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais amekubali ombi lao la kuwa mgeni rasmi, na kwa sababu ya ratiba yake ameomba sherehe ile ifanyike tarehe 14 Novemba. Baada ya CWT kupokea hiyo barua sasa kutoka wizarani kwangu ikiwaarifu kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia kuwa mgeni rasmi, tarehe 6 Novemba CWT wakaniandikia barua ambayo wakaniomba mambo mawili. Kwanza wakaniambia wanaomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yao. Lakini wakaniambia kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao kwamba nimuombe tena Mheshimiwa Rais akubali kubadilisha tarehe, badala ya tarehe 14 Novemba maadhimisho haya yafanyike tarehe 13 Disemba. Na mimi kama mratibu nilifanya kazi yangu, nilimwandikia tena Mheshimiwa Rais nikamwambia CWT wanakushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na pia wanaomba kusogeza mbele muda wa maadhimisho. Kwa hiyo tunafahamu ratiba ya mkuu wa nchi. Baada ya kupata barua sasa ya kumwomba Mheshimiwa Rais asogeze mbele, Mheshimiwa Rais akawaambia kwamba tarehe hiyo 13 anayoomba atakuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo baada ya kupokea tena barua, mimi nikaendelea kufanya kazi yangu ya uratibu. Tarehe 23 Novemba nikawajulisha kuwa Mheshimiwa Rais amepokea ombi lenu, lakini kwa tarehe mnayopendekeza atakuwa na majukumu mengine. Sababu za kuahirisha maadhimisho zimesemwa. Nimeona kuna umuhimu wa kutoa ufafanuzi kwa sababu imeonekana tu kwamba sherehe hazifanyiki kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi lakini hatakuja. Kwa hiyo hiyo context kwamba Mheshimiwa Rais aliwakubalia, lakini wao wenyewe wakasema wana sababu ambazo hizo siku alizowakubalia hawezi kufanya, wakampa tarehe ambayo na yeye akawa na majukumu mengine. Hiyo ilikuwa haikuwekwa bayana katika ile tangazo la kuahirisha. Nichukue tu nafasi hii kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais anawathamini walimu wote nchini na anatambua mchango wao katika ujenzi wa taifa letu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawathamini wafanyakazi wote nchini pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo nimeona swala la kumhusisha Mheshimiwa Rais na kuahirishwa kwa maadhimisho ya CWT nilitolee ufafanuzi. Naomba niweke wazi kwamba CWT walipewa taarifa mapema kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa na majukumu mengine kwa tarehe walioibadilisha baada ya kuwa Mheshimiwa Rais ameshakubali. Kwa hiyo pia napenda kuweka wazi kama Mheshimiwa Rais kutokuwa mgeni rasmi ingekuwa ndio sababu ya msingi ya kuahirisha maadhimisho hayo, Basi taarifa kwa walimu ingetolewa mapema mara tu baada ya kupata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais hataweza kushiriki kwa tarehe ambayo walikuwa wamempangia wao, badala ya tarehe ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa na nafasi, basi wao wangetoa taarifa kwa walimu kwamba sherehe tunaiahirisha kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kufika. Serikali itaendelea kushirikiana nao wafanyakazi wote pamoja na walimu kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunajenga taifa letu kwa ustawi wa Watanzania wote.